Maafisa wahitimu ndani ya Jeshi la Magereza wameaswa kutobweteka, kwani kupandishwa cheo ni kuongezewa majukumu. Kauli hiyo imetolewa tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2023 na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka alipokuwa mgeni rasmi wakati wa kufunga mafunzo ya uongozi daraja la juu kozi namba 25 na uongozi daraja la pili kozi namba 46 ya mwaka 2023 katika Chuo cha Taaluma ya Sayansi ya Urekebishaji Tanzania TCTA kilichoko Ukonga jijini Dar es Salaam.
Vile vile napenda kutoa pongezi kwa wahitimu wa mafunzo haya nitakayofunga muda mfupi ujao kwa kufanya vizuri katika mafunzo hayo na kustahili kupandishwa vyeo katika ngazi husika. Aidha, natambua kwamba kupandishwa cheo ni kuongezewa majukumu. Hivyo ni matumaini yangu kwamba kuhitimu kwenu kunadhihirisha kuwa sasa mmepata mbinu na ujuzi wa kumudu majukumu makubwa ya utekelezaji wa shughuli za uongozi kwa weledi na uadilifu wa hali ya juu.
Aidha, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza amewataka wahitimu wa mafunzo kulinda haki za binadamu ikiwemo wafungwa.
Kwa hivi sasa dunia inahimiza kuwepo na usimamizi na kulinda haki za binadamu. Jeshi la Magereza na vyombo vingine vya dola vinazingatia suala la haki za binadamu vinapokuwa vinatekeleza majukumu yake ya kutoa huduma kwa jamii, ikiwa ni msingi muhimu katika kulinda maadili ya utawala bora katika mbalimbali za uongozi. Hivyo ninyi maafisa wahitimu wa mafunzo haya, ambayo dhima yake kuu ni kuwaandaa kuwa viongozi wa kutoa maamuzi na ushauri, na wataka wakati wa utekelezaji wa majukumu yenu mkumbuke kuzingatia haki za binadamu zinazowahusu watumishi, wafungwa na jamii nzima mtakayoishi nayo kwa kutumia elimu mlioipata.
Na kwa upande wa maafisa wahitimu kurekebisha tabia za wafungwa, mkuu wa jeshi amesema.
Aidha, nasisitiza mzingatie falsafa kwamba mfungwa yupo gerezani kwa kutumikia adhabu yake na kurekebishwa tabia na sio kuongezewa adhabu au kupata mateso. Kwa kuwa moja ya majukumu ya Jeshi la Magereza ni kuwahifadhi wahalifu, kuwalinda na kuwarekebisha tabia ili waache kutenda uhalifu na badala yake wawe raia wema. Hivyo natoa rai kwenu kuwa utendaji wenu wa kazi ni lazima ulete taswira itakayoonyesha kuwa Tanzania ni taifa linalozingatia na kuheshimu haki za binadamu na utawala bora.
Je, nini kauli ya Kamishna Jenerali wa Magereza kuhusiana na swala zima la utunzaji wa mazingira na athari za utandawazi?
Kuhusu utunzaji wa mazingira, ninatambua kuwa magereza yanakabiliwa na changamoto kubwa ya matumizi ya kuni kama nishati ya kuandaa chakula kwa wahalifu na hivyo kusababisha uharibifu wa mazingira wa hali ya juu. Hata hivyo, Jeshi la Magereza linaendelea juhudi za kuhakikisha kuwa magereza yanatumia nishati mbadala badala ya kuni. Hivi karibuni, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango alipokuwa akizindua kituo cha polisi kule wilaya ya Kigamboni, alitamka kwamba kuanzia sasa zoezi la upandaji wa miti si hiari tena. Tafsiri yake ni kwamba ni lazima. Na baada ya tamko lile, niliongoza timu ya watendaji wakuu wa makao makuu na watumishi wote kupanda miti katika eneo la magereza pale Msalato, na nikaagiza liwe zoezi endelevu kwa nchi nzima, na nitahitaji kila mwezi nipate taarifa ya zoezi la upandaji wa miti ikionyesha miti mingapi imepandwa, lengo ilikuwa ni miti mingapi, na miti hiyo sio imepandwa tu, inamea vizuri kwa kumwagiliwa maji na kuwekewa mbolea kupitia kwenu, kwa kuamini kwamba nchi nzima litasikika, litafika na itatekelezwa. Afande IGP aliongezea, kuanzia sasa kukata miti ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Kwa hiyo tusiingie kwenye uhalifu, tutumie nishati mbadala, sio kuni. Hivyo nina imani kwamba mara mfika katika vituo vyenu mtaendeleza juhudi za kuhifadhi mazingira kwa kupanda miti na kutunza miti hiyo kwa kutumia weledi na uzoefu mlioupata katika mafunzo yenu hapa chuoni. Ni vizuri mkazingatia kauli isemayo tunza mazingira nayo ya kutunze. Niwakumbushe tena maafisa Jeshi la Magereza kuwa utandawazi umekuja na mambo mengi mazuri na mabaya. Mnapaswa kufahamu kuwa nchi nyingi zinakabiliwa tishio la ugaidi, vita vya wenyewe kwa wenyewe, Makundi ya wanaharakati, madawa ya kulevya, vitendo vya rushwa, uvunjaji wa haki za binadamu na vitendo vya ushoga na usagaji. Nchi yetu sio kisiwa ambacho kitakuwa kimeepukana na haya niliyoyasema. Sasa kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili kiasi kwamba tumefikia wakati ambapo mila, desturi, tamaduni zetu kama Waafrika, heshima na utu wa mwanadamu vinatoweka kwa kisingizio cha haki za binadamu na maendeleo ya kisasa. Ndio kila kukicha tunasikia shuleni walimu badala ya kuwa walezi wa watoto wetu wamekuwa waharibifu wa watoto wetu. Tunaelekea wapi? Hata vitabu vyetu vya dini vikuu vinavyotumika Tanzania, Biblia na Korani takatifu, vimekataza matendo haya. Mwenyezi Mungu anaghadhibika kweli kweli. Sasa Mwenyezi Mungu akighadhibika, neema, baraka zinatoweka. Tutaishije bila neema na baraka za Mwenyezi Mungu? Sasa nyinyi maofisa mliohitimu leo, mnarudi katika vituo vyenu, nataka mkawe wakali, mkasimamie maadili.
Mkuu wa jeshi alihitimisha hotuba yake kwa kuwataka maafisa wahitimu kudumisha nidhamu.
Swala jingine ni swala la nidhamu. Nyinyi ni mashahidi huko mlikotoka. Nidhamu ya askari ilikuwa chini sana. Mkuu wa kituo alikuwa akitoa amri, maelekezo ya kazi kwa askari. Askari anazunguka anakwenda kupiga simu au anatuma message makao makuu, anaonewa, ananyanyaswa. Tulikuwa na utaratibu wa Telegram. Askari mdogo anatuma mle message kumkashifu au kumtukana kiongozi wake. Hiyo kwangu hakuna. Yaani nishatoa maagizo kwa RPOs, officer in charges wote. Askari namna hiyo hafai na siwezi kumvumilia. Maeneo mengine kuna askari wanajihusisha na wizi. Unasubiri mwenzako ameingia gadi, yuko kazini, unamwibia. Sasa wewe ustahili kwa askari. Unachotakiwa kufanya ni kuvua uniform ya ugoro uvae ile ya orange.
Hapo awali mnadhimu mkuu wa jeshi, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Ruende Makoia, wakati akimkaribisha mgeni rasmi kuongea na hadhira, aliupongeza uongozi wa chuo kwa kufanikisha mafunzo.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza maafisa wahitimu kwa kuweza kuhitimu salama mafunzo yao, na pia nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wa chuo na timu yake ya staff wote wa chuo kwa kuweza kufanikisha mafunzo haya. Kwa kweli kazi walioifanya ni nzuri, hatuna budi kuwapongeza.
Naye kwa upande wake mkuu wa chuo, kamishna msaidizi wa magereza Emmanuel Martin Lwinga, alimuomba mkuu wa jeshi kutatua changamoto ya vyombo vya usafiri, huku wahitimu katika risala yao wakisema mafunzo waliyoyapata yatawasaidia katika shughuli za urekebishaji.
Kwa sasa chuo kina upungufu wa vyombo vya usafiri, hasa magari, basi kubwa na mengine madogo kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za mafunzo na utawala, michezo na kupeleka wagonjwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Hivyo, ili kukidhi mahitaji ya usafiri ndani na nje ya Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli mbalimbali, ni muhimu sana chuo kikasaidiwa kukitatulia tatizo la upungufu huo wa vifaa vya usafiri.
Sisi wahitimu tumejifunza masomo ya darasani na nje ya darasani. Masomo Nje ya darasani yalijumuisha medani na kwata ambayo yametujengea wahitimu utayari wa kiakili na kimwili katika shughuli za urekebishaji na usalama wa magereza. Aidha, tumepata fursa ya kupata mafunzo kwa vitendo kwa kutembelea kambi ya jeshi JKT Ruvu na kuona namna wanavyoendesha shughuli za miradi ya kilimo na ufugaji kibiashara. Afande mgeni rasmi, masomo ya darasani yaliyofundishwa ni pamoja na utawala wa magereza, sheria na haki za binadamu, uongozi na utawala bora, afya ya jamii, teknolojia ya habari na mawasiliano, usimamizi wa fedha, ununuzi na ugavi, ustawi wa jamii na usimamizi wa ofisi. Pia kupitia mihadhara wahitimu tumejifunza itifaki na matukio, ubunifu na usimamizi wa miradi ya maendeleo, ulinzi wa amani, fidia kwa watumishi wanaopata majali wawapo kazini na tahadhari ya majanga ya moto na namna ya kukabiliana nayo. Masomo hayo ni nyenzo kubwa kwetu wahitimu katika suala zima la kuwatunza, kuwalinda na kuwarekebisha wafungwa magerezani ili wamalizapo vifungo vyao wawe raia wema katika jamii zao.
Mafunzo haya ya daraja la juu na daraja la pili yenye jumla ya wahitimu 52 yalifunguliwa rasmi tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2023 na kuhitimishwa tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2023 na hivyo kuchukua muda wa takribani miezi mitatu. Zaidi ya yote, wahitimu hawa wa kike na wa kiume katika kuonyesha uzalendo wamechangia kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi 2,295,000 kwa ajili ya mnara wa tenki la maji ya mabweni ya wanafunzi.
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.